Leo nataka kuzungumzia kitu kimoja, ya kwamba tukae katika hali ya kujihisi, maana tuna mshtaki wetu ambaye kuna siku nilikuhubiria kuhusu mashahidi na tukasoma katika kitabu cha Waebrania 11 kuhusu mashahidi, na leo nataka nikuhubirie kuhusu mstaki. Mstaki ambaye tuko na yeye ni Ibilisi, na mstaki huyu ni Shetani. Na wacha nikwambie, huwa anatufuata kila wakati tunapotenda mambo ambayo huwa tunayatenda. Hutufuata tunapofanya mambo ambayo huwa tunayatenda. Na kwa hivyo katika hali ya kuokoka kwako wewe Mkristo, sababu ulipookoka ni wakati wako ulitimia wa kuachana na dhambi na kuepuka mambo yaliyo mabaya. Praise the name of the Lord. Kuepuka mambo yote yaliyo mabaya na mambo yote yaliyo maovu. Kuna kitu nataka nikufundishe siku ya leo, ya kwamba katika hali ya kutenda mambo unayoyatenda, unapomuogopa Bwana, pia ujue kuna mstaki ambaye huyatafuta makosa na kuyanakiri mahali, na siku ambayo ni ya hukumu itakapofika atayatoa mbele za Bwana. Alifanya hivyo si mara moja. Alipokwenda kwa Ayubu, shetani akakuja kuzunguka, alikuja amekuja kuiangalia mambo, na kumbe anajua mpaka ile mambo ambayo Ayubu alikuwa anayafanya. Na wakati Mungu alimuuliza unatoka wapi? Akasema nimetoka kuzunguka ulimwenguni. Kamuuliza, je, umemwona mtu aliye mwaminifu, mtu wangu aliye mwaminifu? Kamwambia Mungu, hapana, wacha nimstaki mbele zako. Amekuamini sababu ya mali aliyo nayo. Na hivyo ndivyo shetani anavyotustaki wapendwa. Mara kwa mara huwa nawauliza swali, je, wokovu ni nini? Na kuzingatia wokovu ni nini? Kuzingatia utakatifu ni nini? Ulipookoka wapendwa, kuokoka sio kupayuka. Kuokoka sio ushuhuda. Kuokoka sio kuvaa suti. Kuokoka sio kushukwa. Kuokoka sio kunyolewa. Kuokoka sio kuvaa kanzu. Matendo yako ndiyo yanayothibitisha kwa kweli ni barabara gani ambao umeifuata na ni mwelekeo gani ambao umeushika. Jina ambalo litukuzwe. Fungua nami kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 5, tutasoma mstari kuanzia mstari wa 5 na tutabarikiwa. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, marũa ma mbere ma Petro, waraka wa kwanza wa Petro, tutasoma 5. Tutasoma waraka wa kwanza wa Petro, mlango wake ni wa 5, mstari wa 5, na tutasoma. Na nimekwambia sky hapa, nataka inapohitimu saa 7:30 kamili niweze kumalizia hapo, ndiposa niwende katika maombi. Kuna mambo mengi sana ambayo nahitaji kuyaombea siku ya leo, na ninahisi ya kwamba ninafaa kuwa na wakati umetosha wa kuweza kunena na Mungu, na tutabarikiwa. Maandiko inasema katika mstari wa 5, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Dunia tunayoishi katika karne tuliyo nayo wakati huu, tunaishi kwa karne ambayo haina heshima. Tunaishi katika karne ambayo vijana hawana heshima kwa wazee. Na ninaponena vijana, nimesimamia wote, vijana wa kike na wa kiume, hawana heshima kwa wazee. Wazee pia wanaotumainiwa kuwaonyesha watoto wao njia, pia nao hawana heshima na watoto wa karne tunayoishi. Na ni hatari sana, maana maneno haya yameandikwa kwenye Biblia. Tusipoyafuata, tusipoyanakiri na tusipoyazingatia, kile ambacho kinafanya Unaona kila news ya kwamba mzee wa miaka 80, mzee wa miaka 75 ako na msichana ambaye mpaka Pastor Kiongo mwenyewe, kijana barubaru chipukizi, hawezi akadhubutu kumkaribia katika maisha, hawezi akadhubutu. Maana ukimwangalia kimo chake unaona huyu si wa kawaida. Kukosa heshima inamfanya mzee anaenda katika duka ya chemist, ananunua madawa, the blue pills ama Viagra, anakuja anameza, anatafuta msichana wa miaka 27, miaka 30, na mzee ako na miaka 75. Wameachana na miaka 45. Unaenda unamvua nguo pasipo na heshima, pasipo na heshima, unamvua nguo, mnalala na yeye, unakufa, unakufa. Ndiposa na sisi tujue, wale tuko pande hii, tujue ya kwamba heshima katikati ya vijana na wamama haipo. Na inakuwa namna gani wakati ambapo heshima inakosekana? Wakati ambapo heshima inakosekana, wapendwa, kile ambacho huingia ni laana. Na ni vizuri tujihadhari hata kwenye mitandao, wakati ambapo mnanena mambo, unakutana na mtu haujui ni miaka yake, haujui rika yake, unamtukana, unamlaani, unamkuta kwenye inbox, unamwandikia matusi ambayo hayana njia. Biblia imetuambia ya kwamba katika mstari wa 5, vivyo ninyi vijana watiini wazee, na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Tusipojihadhari, miaka ijayo hatutakuwa na wazee wala hatutakuwa na wamama wakongwe, sababu generation ambayo tuko ndani yake ni generation ambayo imejawa na laana, ni generation ambayo masiku yao yanakatizwa kukatizwa. Nilikuambia juzi, wakati Mungu anaposema umtii baba na mama, Mungu hana baba, Mungu hana mama. Kwa hivyo anapokuambia umtii baba na mama ni kwa faida yako, kwa vile ambapo kumeandikwa hapa ya kwamba jifunge unyenyekevu. Mungu hana haja na unyenyekevu. By the way, wacha nikwambie, Mungu excuse me. Wacha nikwambie, leo hii mkisema hautahudumia Mungu, ukisema hautaenda kanisa, ukisema hautaomba, ukisema hautatoa sadaka, ukisema hautatoa pesa za mjengo, usifikiri kazi ya Bwana itasimama. Atatoa wengine mbali, wataifanya, maana kazi yake haitasimama, ili hali itaendelea. Mungu anapokuambia wacha kutenda usherati, wachana na ukahaba, si kwa faida ya Mungu. Neno lote limeandikwa katika Biblia hii, limeandikwa kwa faida yetu sisi wenyewe. Wakati ambapo Mungu anasema usidhubutu kumnyoshea kidole aliyemiminwa mafuta, si kwa faida ya Mungu, si ya kwamba Mungu atalaaniwa. Hapana, ni kwa faida yako mwenyewe. Na hapo ndipo nataka uanze kuangazia mambo kwa njia ya utofauti, na ukianza kuyazingatia mambo kwa njia ya utofauti na kufikiri kama Mkristo na mtu aliye na hekima ya Mungu, utapata kuona mambo kwa utofauti, ya kwamba yote tunayoyafanya na yote tunayoyatenda, wapendwa, ni kwa faida yetu sisi, ni kwa faida yetu sisi, kwa sababu Kristo kama angeishi mbinguni na mtoto wake Yesu Kristo akose kutolewa kama kondoo ya kuchinjwa, haingekuwa hasara kwa Mungu, ni hasara kwetu, maana ni sisi tungeishi chini ya laana. Wakati alipoweka Adamu na akaweka Eva, akawaweka katika bustani, akawaambia, na katika shamba hii nimewapea yote, Nimewaaminia kila kitu, lakini kuna mti mmoja, si kwa sababu ya faida yake. Huo mti msikule, si kwa sababu mkikula kuna mahali ambapo mnafikiri Mungu ataenda hasara. Ni kuwalinda nyinyi. Alikuwa anawalinda, lakini sababu kila wakati na kila mara mwanadamu anafikiria ya kwamba wakati ambapo Mungu anaambiwa kitu fulani na Mungu, wakati ambapo unafundishwa, wakati unawekewa sheria, amen, wakati unawekewa sheria unafikiri sheria hiyo ni Mungu amejiwekea. Mungu hakuwa na haja na matunda ya huyo mti. Ana matunda mengi sana, hata sisi ni matunda yake. Ilikuwa ni kwa sababu ya faida ya Adama na Eva, na walipoingia katika dhambi, sio Mungu aliyetaabika. Hakuna mahali Mungu aliteseka, hakuna mahali Mungu alitaabika. Walipokwenda wakakula, ni wao walitolewa nje ya bustani. Mungu alikuwa na uwezo wa kufunga bustani na kuiweka kufuli, isipokuwa ni Yesu alikuja chini ya ulimwengu akakufa akaturudisha kwenye mti, tungekuwa wapi? Mungu hana hasara. Ninasema ya kwamba Mungu hana hasara. Leo nataka ubadilishe mawazo yako. Wakati ambapo Biblia inasema uwatii wazee, wapendwa, sio Mungu atapata laana. Wakati ambapo baba yako, wakati ambapo mama yako ataachilia laana juu yako, ni wewe utazunguka mpaka Nigeria ukitafuta kuwekelewa mikono. Ni wewe utateseka. Wakati mama yako atakapoaga duniani, azikwe kwenye kaburi, utaenda pale kwenye kaburi kulia milele. Na Mungu atakuangalia, atakwambia nimekuwekea sheria hii. Wakati ambapo ulikataa kutii, ulikataa kutii kwa nini? Ulifikiri kuna hasara Mungu ataenda. Hakuna hasara. Gũtirĩ hathara Ngai angĩthiĩ. Amen. Wakati anawaambia ya kwamba mjihadhari sana na shetani ni adui yenu. Wapendwa, shetani alifurushwa kutoka mbinguni na hana uwezo tena wa kupanda kwenda mbinguni kusumbuana na Mungu. Hana uwezo. Kilichofanya tumeandikiwa ya kwamba mjihadhari, maana shetani mstaki wenyu ni adui, si adui ya Mungu, ni adui yenu. Uadui wao ulimalizika wakati aliponyoroshwa mbinguni na akateremshwa. Ilikuwa na maana gani? God won the battle, na shetani akafurushwa kutoka mbinguni, akaachiliwa mahali hapa ambapo maroho yanatawala, ambako kuna watu wauaji. Haleluya! Unaposhika kisu na kuua ndugu yako, usifikiri ni kwa hasara ya Mungu. Hapana, utalipa. Wakati ambapo utakwenda kwenye kiti cha hukumu, utasema ni kwa nini ulishika kisu na ukamuua mtu, uliponenda ukatoa mimba. Wakati ambapo unaambiwa usije ukaua, ni kwa hasara yako, si kwa hasara ya Mungu. Nataka sasa uanze kuona mambo na njia hiyo, uanze kuona mambo wakati ambapo unatembea uchi barabarani, Mungu hana hasara. Wewe endelea kutembea, endelea kuonyeshana mapaja. Utakapolaaniwa na watu, endelea kuongeza matako ya kuongeza, enda udungwe shindano, matako inone, matiti ikue kubwa, enda ufanye vile unataka, si kwa hasara ya Mungu. Yeye alikuumba kwa mfano wake. Wakati unapoenda kumeza madawa, unataka ukue mweupe, unafurahisha wanadamu, mtakaokwenda kwenye kesi na hao. Mungu hana hasara, alikuumba vile ambavyo aliona unastahili kuwa. Ngai agĩkũmba ũtarĩ na madiaba manene, onete wĩ mũthaka ũguo. Agĩkũmba na manene, onete wĩ mwega. Akĩnyũmba itarĩ nderu, Ngai onete ndĩ mwega. Akĩũmba arĩa me nderu cia mĩnyũrũra, onete marĩ ega. Agĩkũhe kĩga gĩaku mũthuri ũyũ ũranyua ndawa nĩgetha kĩraihũke, Ngai onete wĩ mwega ũguo ũtariĩ gũkenagia Ngai. Ngai akũmbĩte na mũhiano wake. Anytime ũrathiĩ gwĩka maũndũ, unaenda kufanya mambo yanaleta mambo yasiyofaa katika maisha yako, hasara iko kwako. Ngai nĩ mũtheru na ndũngĩhaka Ngai gĩko. Wakati anakuambia chunga madhabahu, uchunge madhabahu. Madhabahu ni safi, madhabahu ni takatifu, si kwa faida ya Mungu, ni kwa faida yako. Maana katika kulinda na kukaa na utakatifu ni wewe utakayepokea baraka itokanayo na Mungu. Ni wewe utakayepokea baraka itokanayo na Mungu. And that's why Mambo mengine watu wanajiuliza kwa nini mambo haya yakatendeka hivi. Yeye Mungu ako mbinguni, alituleta katika ulimwengu huu tulinde dunia, ili hali tunaiharibu. Tupendane, tupendane. Mstari wa ngapi nisome mimi nikiendelea? Unasikia vile amesema kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kama unataka kuwa mtu mwenye neema na kuishi chini ya neema na kuishi chini ya utukufu, kuwa mtu mnyenyekevu. Kuwa mtu mnyenyekevu. Hiyo sasa umekuwa rafiki wa Mungu. Amen. Nideraria. Unajua siku hizi sitaki, siku hizi nataka kwanza nichukue mkondo mwingine wa kuwafundisha. Tufundishane neno. Misi Pefa. Smoky Sausage. Nimechukua mkondo wa kwamba tufundishane injili ya ukweli na tufundishane neno la Bwana ambalo ni kamilifu. And that's why unapata ya kwamba unajaribu kujifanya vile wewe unavyofikiria, lakini sababu Mungu hakuwa amekufanya hivyo, katika kujishughulikia kwako unateseka sana badala ya kupata yaliyo mema. Unapata ya kwamba uliongeza mapunye mapunye na huku nyuma uvutie wanaume wenye magari makubwa makubwa, naye Bwana anawapatia ufahamu. Oh, huyu ni kujiongezea, amejiongezea. Unapata ya kwamba umepitwa, wamekupita, ulimeza madawa. Mtu akikuangalia wewe ni mweupe uso, kutoka hapa wivu, kutoka hapa wivu inafikanga, wewe ni mweupe mpaka hapa kwenye koromeo. Kuanzia kwenye koromeo ukitolewa nguo uwekwe pale, uhana ngũkũ ya mũcũnũ ina mafuto njirũ, unakaa kuku ile ya mũcũnũ, ile haikuangi na manyoya hapa. Hiyo kuku kutoka kichwa ni nyeupe mpaka hapa ni nyeupe, lakini mahali kuna manyoya inaenda tena ni nyeusi. Weupe unarudi pale kwa miguu. Mtu anakuangalia anaona wewe miaka ya baadaye utaniletea magonjwa, miaka ya baadaye utaniletea shida, wacha niendee ile kitu nomo. Mwithukangagia niki? And the way you are beautiful and the way you look good, hiyo ni faida yako, si faida kwa Mungu. Jina la Bwana likatukuzwa. Amen. Wapendwa, you are fearfully and wonderfully made. Wakati hayo maneno yataanza kufanya kazi ndani yako, hapo ndipo utakapo ufahamu wa Mungu. Utakapojua wanaume walio siku hizi wameacha kuvutiwa na kwenda kana kwamba umeanika miguu barabarani. Yaani unavaa nguo hadi kachifu ni mrefu, na mtu akikuongelesha unasema we are in a free mood, this is my choice. This is, unapita mbele ya babu, unapita mbele ya babu, mbele ya babu. Mke wake alifariki kitambo, unaenda unamuonyesha miguu. Pengine babu ako kwa bank, umekalia kiti pande hii, babu amekalia kiti pande hii, mwingine ni sampuli ya baba yako. Unaanza kumkumbusha mambo ambayo yalitoka ndani yake kitambo. Hiyo miguu anapoiangalia anailaani. Unauliza, "Hey pastor, niombee, siku hizi miguu yangu inalia maji." Kumbe kuna kambegu ulipanda pale mbeleni. Kuna kambegu ulipanda pale mbeleni. Jina la Bwana likatukuzwa. Senyorita, are you getting this one? Bwana asifiwe sana. Amen. Hebu sasa twende mahali naelekea katika neno langu. Hebu twende mstari wa 8, turuke twende mstari wa 8. Injili yangu iko pale, naona dakika zangu ziko karibu kuisha. Maandiko inasema Muwe na kiasi cha kukesha, kwa kuwa mstaki wenu Ibilisi kama simba agurumaye. Muwe na kiasi cha kukesha. Ina maana gani? Wakristo tukue waombaji, tukue waombaji. Na tutakapokuwa waombaji, by the way, unajua mimi kwangu kanisani nimebadilisha mambo sana. Kanisani kwangu ukikuja viti za mbele, wale wanaishi ni couples. Wale wanaishi viti za mbele ni couples. Watu ambao wameoa, wameolewa na wanaishi na adabu. Mimi sitaleta wasichana mbele ya viti vya kanisa, hata praise and worship. Kama hauvai nguo ambayo ina adabu, ngoja tu mtaona. Wacha tumalize kutengeneza kanisa. Mtaona ile muondoko mchungaji Kiongo ameuchukua. Viti vya mbele vya kanisa ninawapa watu walio kwenye ndoa. Na ndiposa utakatifu udumishwe katika kanisa. Maana kuna wengine wametumwa na pepo. Anakuja mahali tumefika, mungoje mtaona. Watu wataanza kuingia kanisani uchi. Wataingia kanisani uchi. Sasa wengine wanaingia na visketi vifupi na wanaingia mbele za Bwana, wanapatiwa viti za mbele. Sasa mchungaji akiwa pale mbele anasema hallelujah, oh the Holy Spirit of the Lord. Mnaona amenyamaza tu mara moja. Kwa sababu pale kuna Jezabeli yule tulisoma katika kitabu cha Ufunuo juzi juzi. Kuna Jezabeli tukasema ya kwamba ninajua matendo yako, lakini umemwachilia. Umemwachilia. Biblia Kizungu ilisema prophetess. Umemwachilia. Tulisoma na nyinyi hapa juzi. Ulimwachilia kahaba ndani ya kanisa. Kwa hivyo akiwa mchungaji akiwa amehubiri pale mbele, unaona all of a sudden amepause. Kumbe ameona miguu inafanywa hivi, inapanuliwa hivi. Wana seduce men and women of God. Wana seduce vijana wa praise and worship. Wana seduce vijana wa kupiga gitaa na drum set. Unaona walikuwa wanapiga Bwana yu sehemu yangu. All of a sudden, sababu ni miguu mitupu imetapakaa mbele ya kanisa. Unasikia wamebadilisha wote. Huyu ameanza kupiga dobro ya asoro, huyu ameanza kupiga thio kiomaga, uthio ucio uria ungi nake amberia kuhura kiero ta giki mwakionete ko. Sasa kanisa linachanganyika. Kanisa linachanganyika. Ni lazima tuwe na mpangilio. Viti vya kwanza ni mke na mme. Kama hawapo, basi watu walio na adabu, wamama walio wakongwe, wazee walio wakongwe ambao Bwana anawaleta kanisani, ndio tutakao wapa viti za mbele. Mumenagira kwaria ma, lakini mimi nitaongea ukweli. Maandiko inasema mkae kwa kukesha, maana mstaki wenu shetani yuko kazini. Shetani halali anatutafutia dhihaka na makosa, hori mungai anatutafutia sitaka na makosa atakaye tustakia kesho. Anaanza kututafutia mambo ambayo atatuhukumia kesho. Lakini ukweli ni kwamba wapendwa, mambo mengi tuna macho na tunazidi kuyapuuza, kuyatenda, ili hali ni sisi ambao tumengojwa na hukumu. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 8, zaidi ya yote iweni na juhudi. Mstari wa 8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mstaki wenyu shetani Ibilisi. Hebu turudie mstari wa 8, samahani. Muwe na kiasi cha kukesha, kwa kuwa mstaki wenu Ibilisi ni kama simba agurumaye, kuzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Akitafuta mtu ameze. Ndiposa ameachilia watu watembee uchi, ndiposa azunguke awameze. Amen. Roho wa Ibilisi unahama, unaingia ndani ya dada, inakuwa kazi yake ni kuseduce wanaume, ni kuseduce pastors. Inafika to one point mchungaji anakuwa seduced, analala na lidada ya kanisa, alilala na limama ya kanisa, Akihubiri pale mbele, sababu mpango wa shetani ni kuguruma. Wakikumbuka ile dhambi walifanya, shetani anaguruma. The Holy Spirit of the Lord hawezi akatembea katika kanisa, maana kile kimejaa ni unajisi. Kazi ya shetani ni kuguruma, akikukumbusha dhambi uliyotenda, akikukumbusha makosa uliyotenda. Huo ndio mkondo wa shetani, na huo ndio mwelekeo wake, na hiyo ndiyo njia ambayo ameishukua. Lakini mimi nitakwambia ukweli mpendwa, maũndũ maya mothe tureka, yale mambo yote tunayafanya, tutaulizwa sababu yake. Na nikio ngwiraga atiriri, matukũ marĩa tũrĩ, kwĩ mũndũ ũtokaga haha kũigua kiugo. Kuna mtu mwingine hapa hakujangi kusikia neno, anakujaga sababu pastor ni crush. Hata crush sijui ni kusema nini. Mimi nasikianga watu wanasema crush. Kuna mtu anakujanga hapa si asikie neno abarikiwe, anakujanga hapa akisikia sauti ya pastor, anasikia kweli wakizaa na pastor watazaa marebo. Let me talk the truth. Na kama nadanganya mseme nadanganya. Hallelujah. Am I talking? Semeni tu amen. Mbona leo mmenyamaza hivi? Kwenza Kim, kwa nini leo hamuongei Kenyan girl? Simuongee. Tuongee. Kuna mtu anakujanga hapa anafanya hii pastor bwana. Naweza kupenda tuzae na yeye. Tuone kama tutazaa Genesis mwingine. Tuone kama tutazaa pastor mdogo. Maana kwa akili yako haupo katika neno. Uko katika mambo ya kilimwengu. Uko katika mambo ya kilimwengu. Sababu katika hali ya maisha ya kukesha ulikataa. Maisha ya kumtafuta Bwana ulikataa. Praise the name of the Lord. Ulikataa. Sio vibaya kunipenda. Wewe endelea kunipenda. Endelea kunipenda. Katika kunipenda Bwana atakubadilisha. Katika kunipenda. Naona una hujetie kihunjio kiu giothe hunjagia. Giothe riu no thingu wa Ngai. Hata nikihubiri hiyo injili yote nahubiri hivyo ya utakatifu na kweli na usafi wa Mungu. Kuna mtu hapa naweza tu kumwambia hivi. Hapa tu katika kanisa, hapa tu nimwambie, naonaga ukiwa mzuri, naomba nikuonje chumvi. Oh, aseme, oh, hallelujah, glory to God. I was waiting for that pastor. Yeah. Let me talk here. Hiyo ni kweli. Sababu hauna msimamo, haukeshi. Haukeshi. Ndani yako hauna mkesha. Hauna mwelekeo. Hauna matumaini. Ndũrĩ. Mtu anakuangalia hivi, mũndũ akandora ũguo, Sally Evans. Ananiangalia hivi na mimi nimekuja. Imagine, anointed man of God, your spiritual father, your dad in the kingdom. Unamwangalia mpaka unaotaga na mimi. Ukisikia mimi nikikwambia kitu Roho Mtakatifu amenifundisha, ni kitu cha ukweli nakwambia. Unaotanga mpaka na mimi. Endelea kuota. Katika kuota Mungu akubadilishe. Kaeni katika hali ya kukesha. Kaeni katika hali ya kukesha. Amen. Na katika hali ya kukesha, wapendwa, tutaepuka mitego iliyo ya Ibilisi. Katika hali ya kukesha, tutaepuka njia ambazo shetani ametuwekea. Anayesubiri tutende dhambi, atukumbushe kila wakati, anaguruma kama simba. Ulifanya hivi, anaguruma. Ulitenda hivi, anaguruma. Wapendwa, kwa nini tusichague njia ya utakatifu? Kwa nini tusichague njia ya haki na kweli ya Mungu? Ombi langu ni moja. Shetani mpango wake, usipokaa katika hali ya kujihisi na kujielewa, mpango wa shetani ni akutoe katika njia zake. Ni akutoe katika njia zake shetani.
Mpango wake si mwingine, ni akuje a make sure ya kwamba ulikuwa unaelekea hivi, destiny yako ilikuwa mahali fulani. Wakati ambapo unakataa kujisikia, unakataa kujihisi, unakataa kujifahamu, huyu shetani atakuja na atakutoa katika njia za Bwana. Ombi langu siku ya leo ni moja, ya kwamba wapendwa, kama vile Biblia inavyosema, hebu tukae katika hali ya kujihisi, maana tunamshtaki. Tunamshtaki ambaye anatustaki kila mara. Tunamshtaki ambaye anapeleka ripoti kila wakati. Tunamshtaki ambaye ananena kila dakika na kila dakika na kila nukta, anatustaki mbele za Bwana. Anasema, angalia watu wako. Wapendwa, kama tungaliotokea mashtaka haya ni kwa kuishi kwa njia kamilifu, kwa kuishi na njia mtakatifu. Zaidi ya yote kumuomba malaika mtakatifu wa Mungu na akazidi kuwa msaada wa kwetu, maana anapozidi msaada, wapendwa, tutamepuka dhambi na mitego yote tuliyowekewa Mungu atatuondolea, sababu amesema ya kwamba wale ambao ni wanyenyekevu Mungu anawainua. Mungu anawainua. Mwaka huu ni mwaka wa kuambiana ukweli. Wale ambao ni wanyenyekevu, na Mungu naye anazidi kuwainua. Na kama unataka kuendelea kuinuliwa na Bwana, praise the name of the Lord. Kama unataka kuendelea kuinuliwa na Bwana, ni lazima ukubali kuwa mwanadada mnyenyekevu, kuwa ndugu mnyenyekevu, kuwa Mkristo ambaye umeshika mwelekeo ulio imara, umeshika mwelekeo ulio thabiti. Roho Mtakatifu anakushughulikia. Wacha kufanya moyo wako kuwa moyo wa kuwekwa takataka zote. Moyo wako, kumbuka, ni hekalu ya Bwana, na hekalu linapaswa kuwa safi. Ondoa makasiriko ndani ya moyo, ondoa fitina ndani ya moyo, ondoa kiburi, achilia heshima. Wacha Bwana aliyekuumba na aliyekuweka azidi kukuongoza katika mambo yote uyatendayo na katika mambo yote uyafenyayo. Yeye aliyetuita ana mpango mwema na makusudi mema juu ya maisha yetu. Wacha nimalizie hapo kusoma, nimalizie sababu nilisema nataka kumaliza saa 6:30 kamili, na Bwana atakubariki. Mumebarikiwa ama tu mlikuwa mnataka nikuja niseme ni prophesy? Kama umesoma kitu niambie. Kuna wengine pengine walikuwa wanasubiri ni prophesy. Wananiambia prophesy man of God. Prophesy man of God. I am not here to prophesy. Mimi siko hapa kuongea ki Nigeria. The first 200 people to share. The first 100 people to share. I'm going to prophesy in your life. I'm here to teach you about the holy life. Kuishi maisha ya Ukristiano. Na Mkristo aliye mkamilifu. Na Mkristo ambaye atazidi kumtafuta Bwana, atazidi kunyenyekea, atazidi kutembea katika kweli na haki za Bwana. Huyo ndiye Mkristo ambaye nina haja na yeye. Aliyefungwa akuje afunguliwe, aingie katika merikabu ya kufundishwa neno la Bwana na umuhimu wa neno na njia ya ukamilifu na kweli za Mungu. Bila malizia na kusema ya kwamba nanyi mpigeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yatatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Mungu hatatuachilia tunapojitoa kumuinua, tunapojitoa kumwabudu, tunapojitoa kuishi katika njia ya ukamilifu na njia iliyo ya utakatifu. Kristo ako na sisi milele na hata milele. Amina. Wacha tuombe. Tunakuinua Bwana kwa sababu ya neno lako lile ambalo ulikuwa umetia ndani yangu. Yanaweza kuwa maneno machache sana, lakini kwa yule yote ambaye ameyasikiza yatakuwa ni maneno ya faida na yatakuwa ni maneno ya busara. Baba mwema, ni wewe unayetufundisha hali ya kukaa watakatifu katika dunia hii na katika mambo yote tuyafanyayo, Na katika shughuli zote tuzitendazo, Bwana tusaidie tukawa Wakristo ambao wataishi kwa njia ya utakatifu na kutenda vile ambavyo upendavyo. Bwana, kuna wengine ambao watatuchukia kwa misimamo yetu ya kusimama na ukweli na kusimama kwa haki, lakini Baba utatupigania, utatutetea, maana neema yako inatutosha, utukufu wako unatutosha. Saidia watu wako, saidia kanisa lako. E Bwana utuinue, e Baba ututende mema. Katika Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen, amen, amen. Bwana aweze kuwabariki na aweze kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao mmeshiriki nasi katika injili ya siku ya leo, Bwana akawainue na akawatenda mambo mema. Majina yangu naitwa Mchungaji Pastor Kiongo, nimeokolewa na Kristo na yeye.